Hata saa ingine watakukumba matimuni sina kuovaloni mko simwanya maana ukoo wao hawajapata pasta, hawajapata padri. Watauliza vile huu pasta hapo kwamba shoma Biblia, kwa shoma kabisa ikwele, maana katika miungu yao hawakutaka, walitoa network kabisa ya watu ambao watakaohubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na kufanya miujiza. Siku moja nimetumiwa barua kutoka South Africa, na bahati mwenye alienda wa kwanza posta ni wale wale maklamiti. Kasoma, kaangalia nyuma yake kuna muhuri Pastor Nelson. Sasa akaichukua kila mahali, kaenda kakutana na kazini yangu mwingine. Bwana nao lemon mala ko aha hekushoma ishirini yule naye ni mjeuri kivyake, akasema tawunga mwaru ikakubanga msabi kulega kwa goroba hapana, huyu ni mwana wa komoni hapana. Bwana sio sana, nasikia wache Somali mpaka ukabwadana na wazungu. Sisi tulikuwa tumefunga kabisa. Mwana manyuka mfunge mtoto ametusumbua sana. Uyumbe ni mwanyi nyuto unde kumbona si undi chumwana balikabe. Mahala ukajesu kuchuku cha mze ndi chikora Yesu andi. Dada kore Yesu munu wa size. Bwana sio sana. Na hata yeye alikuwa mhubiri mkubwa, akihubiri hapo utaona yes. Lakini ujanja kama anakusalimia na kuambia na mru kwa mndo kwa Bwana. Ndio ukunda akora kwa mndo kwa Bwana Yesu. Unanipata? Hasemi ati nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa mndo kwa Bwana. Sasa wewe uchague mwenyewe ni Bwana gani? Unanipata? Sasa watu watakusumbua. Ndio nataka nikupatie sasa nguvu hapo. Watu watakusumbua. Na ndiposa unakutaka hata ukienda ukibatizwa wanakuambia usibatizwe jina hii ama hii. Batizwa hii. Haleluya. Watakusumbua maana katika ukoo wenu hakuna pastor. Katika ukoo wenu hakuna padri. Katika ukoo wenu hakuna mtu aliyepata uzee wa kanisa. Unanielewa? Sasa yale madhabahu lazima ukubaliane nayo ili uiwe haribu, ili uweze kujenga msingi wa Mungu. Umepata nafasi. Haleluya. Unasikia Mama Dibora? Katika ukoo wenu hakuna mtu aliyeenda mpaka kafika miaka zaidi ya 50. Wengi walipotelea miaka 38, 39 basi. Katika ukoo wenu ile madhabahu ilikuwa inakula watu, yule mtu amesoma sana hafiki miaka 50.